Ya, kwa majina mimi naitwa Gatuso Anyanga aka Mzee Tobias. Yesu kuya kuya vene vene, Yesu kuya kuya vene vene. Utabakia utabakia utabakia, shitabakia. On Trending Nyarugusu. Tutakutana pale Youth Center pale. Na mimi nikiwepo Gatuso Anyanga. Na sio kuwepo kwamba kumashindano tena, ni kuwepo kwenda kuchukua. Kwa hiyo mukae makini sana kupokea kingine kitu kutoka kwangu kwa Gatuso Anyanga. Utabakia, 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 shitabakia benui.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa navipenda nikikutana na mshikaji wangu, kuna vitu vingi ambavyo ni important ananiambiaga na tunaongea mambo mengi ambayo yanakuwa yanaelimisha jamii. Leo niko naye hapa, nimeona sio mbaya kama nikija tukapiga naye stories zile ambazo zinahusiana na tuzo ya Trending Nyarugusu Award, na bila shaka ye mwenyewe ni nominee katika kipengele cha Best Actor of the Year. Niko naye hapa tunachambua mambo mbalimbali. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz. Ni aje?
Ni swali mwanangu.
Kama kawa.
Sio sawa kivile yani.
Shida nini mzee? Mambo yamekaa kaa vipi?
Yaani mvua ilivyoanza asubuhi asubuhi imeniharibia ramani nyingi kabisa.
Kuharibia mudi.
Sana blaza.
Vipi mishemishe za kazi na shughuli shughuli ziko bomba?
God ana bless, chenche tunaziona hata kama zingii kubwa kivile lakini tunazipata.
Na sasa hivi naona sura kidogo inaleta nuru, unapendeza pendeza, unang'aa.
Au sio? Au unanitukana mwanangu.
Sikutukani jamani, mashabiki wanakuona.
Masharubu sijatinda bana.
Yamekukaa
Kwa hiyo niachie hivi vitu.
fresh tu yani. Lakini sasa unatakiwa umzingatie waifu, kama sio waifu, baby baby ndo akuambie.
Kizazi.
Sisi tunatoa comment tu, lakini sisi wahusika wa hivyo vitu.
Yeye mwenyewe anaweza akasema fresh, nyewe mkasema vibaya. Kwa hiyo tunaangalia tunapiga sakura, comment zimeenda nyingi.
Na balance kule ambako kuna comment kibao.
Hivyo yani kizazi.
Yes. Okay, mwanangu, vipi kwanza kazi? Kazi za movies, kazi zako hizi. Naona sasa hivi unapiga kazi za kwako. Ukiachana na zile ambazo ulikuwa unashirikishwa, mara tutakuona na Stafa, mara tutakuona na Mr. Apito ambaye ni Elocho, mara tutakuona wapi. Sasa hivi unasimama kama wewe kwenye movie. Hili swala kwanza wewe umelipokea vipi na limekaa vipi kwako?
Kuhusiana na kazi, kwanza mimi nataka kwanza mimi nitakurudishia tena swali, maana kuna swali kwa swali. Andani, kwa nini mara nyingi tukipiga story mara nyingi huwa unapenda sana kumgusia Kilozo, Stafa? Je, hakuna movie ambazo unanonaga niko na wengine watu yani, akina James, akina Lucas, hata Gatosi, kuna movie tupo.
Basi sawa. Narudia swali. Sasa hivi nakuona umesimama mwenyewe. Tukilinganisha zamani tulikuwa tunakuona na kina Gatuso, tunakuona na kina Brother James, tunakuona na watu wengine kina Erasto. Sasa hivi unafanya kazi wewe kama wewe. Tuambie ni ugumu gani ambao unaupata kwenye kazi?
Ya, ugumu upo ndugu yangu, maana unajua kwa swala la wewe mwenyewe kujisimamia kuna kuwaga na vingi. Kazi zinapigwa na naweza nikategemea hata leo kwanza, leo siku ya Alhamisi leo. Leo naweza nikaweka trailer langu mtandaoni if ja kama ata bless. Unaona bana. Na ugumu upo maana kwenye kuandaa kazi, sababu mimi miondoko yangu mara nyingi waga sio ya Bembe to the World. Ni miondoko ya Bongo Movie. Kwa hiyo Kiswahili, lakini kazi yangu ilikuwa na lugha sita kabisa.
Lugha
Lugha sita za kimataifa. Sasa hii kazi kabisa imenichukua muda. Naweza nikasema ina sini 11 lakini nimeshoot kitu cha mwezi mzima.
mwezi mzima.
Maana sini moja, maana ni movie ambayo niliandalia script kila kitu, kama ni mazingira. Ikichukua sini moja tukianza saa 8 mpaka saa 1 jioni au hata mpaka saa 2 nagonga. Kwa hiyo kuna kile kitu kwanza betri imeisha, ndio hivyo tunabadilisha tunaweka nyingine betri. Kuna kitu cha kusema hapa hivi tuchukue sini, kuna sini ambayo inahitaji maji kwa mfano. So kuna kule kurudilia teki. Kuja kuangalia hii chupa ya kwanza imeisha 1200. Chupa teki tumepiga kama zingine teki ngapi, chupa ya pili imeisha. Ibidi ni nyingine chupa, afu tena maji yapungue. Afu tena tuangalie ilikuwa inaishia hapa hivyo kitu tunaachia pale. Ile teki nayo inaisha, maji yenyewe ndio yote na maji yanai. Kwa hiyo unakuja jumlisha 1200 mara 6 mara 7 inachukua change.
Gharama inakuwa kubwa sana.
Umeona bana, tukitemana na huko hata taa, maana nilikuwa natumia taa kwenye movie, nimetumia taa design kama aina tatu. Sasa kuna taa moja ilikuwa natumia betri kama hizo remote. Mwanangu ni baada ya dakika 30 kitu kwanza kinaisha.
Baada ya 30 betri 6 zote zinaisha, tena mnunue zingine. Mnunue zingine. Kwa hiyo ugumu upo hata kwa upande wa wasanii.
Na sasa hivi unaandika stories za kwako mwenyewe ukiachana zile ulikuwa unaitwa oh Joe na unawekwa utacheza hivi, sasa hivi unasimama mwenyewe unaandika story na nini?
Mimi toka zamani nilikuwa naandika za kwangu. Hata hizo ambazo nilikuwa tukishirikiana na hao wengine ambao nawataja, basi ni wataje, akina Stafa, akina Kilozo, akina nani, hao wote tulikuwa tukiingia hata kwenye movie, unashangaa mwanangu mimi idea yangu imeishia hapa. Kwa hiyo tuongezeane, nasema mimi naweza nikachangia hiki na conclusion mwanangu imenipiga down, nikatoa idea naye akajazia, ama akatoa idea nikajazia.
Kwa mnafanya kazi kwa ushirikiano.
Lakini waga mimi naandika, yani mpaka leo nina story nyingi tu zipo.
Sawa, mimi ndo ni moja kati ya watu ambao nimekuwa mhanga kwenye kitu ambacho kilitokea kwako wewe na Mr. Apito. Sawa, sasa hivi kuna utofauti gani baada ya kuacha kufanya kazi naye? Uko mbali hamfanyi naye kazi sasa hivi?
Naona ule usumbufu wa simu umepungua. Maana zilikuwa simu za hapa na pale.
Okay.
Oya Blood inakuaje mwanangu? Kwa hiyo kuna kule kupiga kwanza mtu surprise. Mimi napiga kazi yangu ya mikono kwanza.
Okay.
Alafu mwisho wa siku simu inaingia, mwanangu huko kuna sini 3 zipo 4. Kwa hiyo inabidi uje uzipige. Naambia unajua, naambia muda mwingine wewe unichukulie na yani uniheshimu. Kwa hiyo nakurupuka tu muda wote ule, huyu malaya wangu naweza nikampigia simu malaya akafika, nikapita naye akarudi. Ndo alikuwa anaanza kunifanyia hata vile. Lakini muona ule usumbufu kwanza umepungua masimu. Na kutemana na hapo nasema vingi tu kwa sababu hata kwenye kumaliza kazi ingawa hapo kulikuwa na ubest, lakini tulikuwa tupishani kauli. Umesumbua, maana kuna muda mwingine nilikuwa nafanya hata nikitaka kumkosoa kwa jamaa, naambia mwanangu hamna hiki kitu singelipita hivi, sasa dogo hataki kumkosoa. Kilozo mara nyingi hapendagi vile. Sasa anataka kupanda, naambia tuachane kwanza na kazi, twende pembeni. Mimi ni nani kwako? Mimi ni bro, mimi sio young bro. Unaona bana? Kwa hiyo vitu vya kufokeana navyo vidogo naona vimepungua, vimetoka vile ya usumbufu yani.
Sawa, vipi hujamisi Rasta za kwako wewe?
Rasi za kwangu. Mwanangu, yani kama nimeacha huu mzuzu, nafikiria darasa la 5 nikimaanisha 2025.
Yeah.
Matunda.
Kazi zinarudi tena.
Hivyo hivyo hivyo.
Zinarudi tena.
Hivyo.
Tunaenda kwa kina Bob Marley kule.
Sio Bobu tu, sema hata wengine Tiken Jah Fakoly, Alpha Blondy. Nyinyi mmezingatia Lucky Dube na Bob Marley tu. Wapo watu wa reggae wengi, wengi sana man.
Wengine kibao.
Hivyo.
Lakini Rasti ambayo unakula nyama. Naenda kweli?
Wajua nini sisi ni wale watu ambao kidogo hatukuzingatia dini sana kivile.
Napenda kupendeza kwa muonekano lakini
Ingawapo yani ingekuwa tungezingatia dini hata mambo ya Ukristo nayo muda mwingine tungeyavunja. Maana hata kwenye Ukristo wanasema tusinyoe denge, tusipige upara, tusikuze nywele, twende wapi? Kwa hiyo unakuwa unachambua mimi naendana na hiki. Dini mimi nasemaga mara nyingi dini isinitenge na vyakula ama dini sikutenge na vyakula. Tumia tu.
kula vyakula si ndo afya?
Basi.
Okay.
Mimi nakula nyama hata samaki napita nayo. Hata kama rasta amekataa tunapita.
Pita na sawa, hongera kwanza kwa kuwa nominee Best Art of the Year vipengele vya Trending Nyarugusu, tuzo za Trending Nyarugusu Award 2024 2025.
Hivyo.
Kitu cha kwanza nataka nijue kutoka kwako mara baada ya kuona jina lako limekuwa nominee kwenye kipengele cha Best Actor of the Year, ulijisikia vipi?
Kitu cha kwanza mimi nime feel proud sana. Nimejisikia kiburi kidesign fulani. Ingawapo kweli nisitokudanganya na sitakuwa mnafiki. Mimi maana kwanza nilivyojiona nilijisikia kiburi. Nimewekwa. Ina maana mimi mwenyewe naweza nikagombea. Ina maana watu wameanza kuniona. Nikafikia 40% za kulaumu kivipi? Kwa nini hawa watu hawakunistua? Waniambie basi bana ilikuwa ni kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nalenga vitu hivi viwili kwenye jina. Maana kuna kazi za mtandao zinapatikana mtandaoni na kuna zingine tunasambazia kwanza wauni hapa. Na ukizingatia mimi nina majina kama vile mawili matatu. Naweza kuna ambao wananiita Nyani Dume, kuna wengine wanajua Nyani Dume tu, hawajui Makyela. Sasa kuna wengine wanajua tu Makyela, Nyani Dume walijui. Sasa ningekuwa nasema na ndo sababishaga ni laumu, huenda wangeiunganisha Makyela Nyani Dume, ningekuwa tunashafika hata kwenye milioni. Maana wako wengi. Mwanangu, mbona nimepiga kura sijakuona wewe, afu sijaona hata unaweka hata vile nilivyoona hata status kwako hujaweka hata linki kusambaza. Ni kama vile kabisa nikamwambia hamna, mimi niliwekwa jina la Kibembe Makyela, lakini wangesema waunganishe kweli wauni wangu wangekuwa wengi. Ingawapo licha tu ya hivyo ni wengi kivile, lakini kuna ile sasa kuwa wengi zaidi wale ambao wanajua tu jina la Nyani Dume, wale ambao chaga wadokeza Makyela wanasema huyu anaweza kawa yeye, akapiga kura. Lakini kuja kujikuta kwenye masuala ya training, kwa hiyo nilijisikia kiburi na nikaona nimefurahi na nikasema tukipambana tunaona tukatoboa, tunaona tukapasua, tukapita.
Ingawapo ndo vile hatujui tumepita na movie gani imeenda vipi, lakini tukipambana tukapita. Ya.
Sawa, hii ninavyojua walivyofanya ni kama kuna ile wameamua kutest na upande wa movie inakuwa vipi. Je, watu watalipokea vipi hili swala? Na hisi ndio kitu ambacho wamefanya. Sawa. Wewe ulikuwa
Unawatetea?
nahisi iko hivyo. Najaribu sio kutetea, kutathmini.
Kutetea.
Ya, kutathmini.
Wewe umeongea umehakikisha, yani kama vile basi poa, haina poa.
Nahisi. Nahisi. Okay, sawa. Kwa wewe ungepata nafasi ya kupeleka movie, ungepeleka movie yako ipi? Kati ya ungepeleka Tolotolo au ungepeleka movie gani?
Ya. Ile kulikuwa Tolotolo, kuna nyingine Kafia Ghetto. Ni idea za kwangu.
Za kwako mwenyewe.
Ya, ingawapo zimepanda kwa Ima Production, lakini idea yangu hata director Eli mwenyewe anaweza akasema ni msalamu anapiga naye kazi jobu kabisa, lakini mwenyewe anajua hii idea ni ya Makyela.
Sawa.
Na ndio movie ambayo ningesema nipitishe niende nayo, ingawapo haikupita kimya, lakini kuna wengine walifuatilia wakaona na wamependa.
Okay.
Ya.
Sawa, kwa wewe best actor, best artist of the year, mwanamuziki bora wa mwaka, unaweza ukampa nani? Wa kiume.
Wa kiume mwanamuziki. Hivi kwenye vile vipengele nilimchagua, maana nimejaribu kupitia nikaangalia.
Pale kuna Nyagomani, kuna Foro Bugatti, kuna P-Boy Striker, kuna Rocky Nation, kuna Kizo Boy, kuna Nyagomani, kuna David
Kuna Nyago, kuna nimeona Wizi.
Wizgenge hayupo hapo kwenye best artist.
Wizi yupo wapi? Maana mimi najua huko kwenye Nyagomeni P-Boy sijapigia kura huko.
Hujapiga kura.
Sijapitia kabisa. Najua nimepitia kule kwenye marapa.
Rapper.
Nimepita na Wiz Gang yani. Mselangu Sadali Sadali. Mwenyewe kuna simu bro, Sadali wapi nipo nimechili skani. Harufu harufu mwanangu, matunda sheria ipingwi, imeisha.
Mtu wa kwako kabisa yani mtu.
Wizi mwana wa kitaa. Sema kabisa kwa wengine wale wa sijagusia kabisa.
Wengine hujagusa.
Naweza nikarudi nikapiga kura mavipi. Lakini kabisa kuna ambao nimewaona. Sema sasa kuna kila kitu mazoea.
Okay. Lakini wewe wasanii kwa mtaani hapa unawaona fresh.
Ya, wako fiti kabisa, ni mabesti. Hata Nyagomani hatuwezi tukapishana bila kusalimiana. Wa bro ikoje? Ah, shwari. Hata follow mwenyewe tunasalimiana. P-Boy ndio siwezi nikadanganya. Sijawahi kubonga naye ama kusalimiana naye, no. Lakini akina Kizo Boy, all them are my besties. Ya, ni mabesti tunabonga.
Kizo Boys kuna kipindi alikuwa rasta yule.
Muni.
Kwa muuni.
Si wana wa kitaa.
Kubali sana. Nani best female mwanamuziki bora wa kike?
Wa kike.
Wewe unampa nani? Kuna Dogo Zuu, kuna
Nimempa Uba, hujamaliza nimempa Uba. Uba ni best yangu naye pia.
Huba.
Nimempa maana nimependa jobu zake. Unajua masuala ya mziki bro, mimi naimba mziki lakini ni mziki wa kwaya.
Okay.
So kwenye mziki wa kwaya mimi najua mtu anaweza akatembea na gitaa vipi, akatembea na ngoma vipi. So hata kwenye kutulia na wimbo verse na mtu akaimba vikaeleweka. Ya mara nyingi huwa nampea sana huyo Uba. Maana anaweza akaandika tukasikiliza ameimba verse na sauti sijui na sauti imetokea hapa kwenye pua. No, hebu toa sauti tokee tumboni. Au ni mwanamuziki. Ikifikia muda wa kupunch tumia hata sauti ya kichwani fresh, sio hapa.
Sawa. Ni kwamba wengine kina Tina Brenda, kina Dogo Zuu, Leila hawajakukosha kabisa.
Siwezi nikasema kuwa wajanikosha, wanapiga kazi vizuri. Wanapiga kazi vizuri, lakini kuna vile viwango sasa. Ya kiwango cha yule na vya kwao mimi nimeona kidogo tofauti ya Uba ipo. Ya.
Sawa, mwaka huu unaelekea elekea kwisha. Sasa ni mwezi wa 10 na mwezi wa 10 tunaelekea mwezi wa 11. Nini ambacho unawaahidi mashabiki zako kupitia kamera za Moz Public TV? Kazi ya mwisho ya je, unaahidi kuwapa kazi ya kufunga mwaka au ni hivyo? Hizi ambazo zimetoka zinatosha, tukutane mwakani.
Boom! Ebane. Yaani si hatulali.
Okay.
Sijawasha moto wa karatasi bali ni moto wa kuni, tena tumechangiza na mafuta. Kazi ipo, yani mashabiki mkae. Tuanze na Bembe to the World, kazi zinakuja, zipo kama 4 5. Tukienda upande wangu mimi mwenyewe, nina kazi inakuja, title ni Ufunguo. Ni story ambayo nimepiga kulingana na mali ya Tanzania. Kwa hiyo nimecheza kitu ambacho kwenye history, sio ambacho kitu kinaweza kikaangaliziwa kwa dakika 2 alafu baada ya wiki kikapotezwa.
Ni historia.
No, ambacho kitaishi kwenye gallery kabisa ya dunia, Tanzanite, lakini title ni Ufunguo. Ndio maana nimekuambia leo tarehe 31 inaweza ikawezekana kama hali itaruhusu, trailer inaweza ikapanda. Maana mtandao unasumbua.
Mtandao unaleta shida.
Lakini Voda inasumbua raundi. Lakini kazi inakuja, Ufunguo kabisa, misubirie inakuja. Na leo kikufikia usikue mnafiki. Sambaza. Hata kwa wasanii wenzangu ni sambaza, sikusapotiana.
Support.
Yeah, kazi inakuja.
Sawa, wakati nakuuliza habari za vipengele nimesahau. Nataka uniambie best comedian. Best comedian ni ambaye unamkubali. Gatuso Anyanga, Unamkubali Jackson wa Kizazi Kipya, Kaluta Zezeta au Kifaru? Wote hao bila shaka utakuwa umekutana nao kazini. Nani ambaye unaona anastahili kujitwalia taji la mchekeshaji bora?
Okay, unajua masuala ya mchekeshaji bora, kiukweli Kifaru ni best yangu. Tushawahi kukumbana kazini kabisa. Gatuso ni best yangu. Zezeta ni best yangu, hata Jackson. Kwa hiyo mimi sina ugomvi nao. Lakini mimi nadili na huu mwaka. Kwenye huu mwaka bro, hata ambao wanapanda tunzo samani wanaweza kuwa wanaonyo wameona kazi. Kama watajaji kuhusiana na kazi, Gatuso atapewa tuzo.
Gatuso atapewa.
Gatuso, maana kweli kazi za Gatuso zimekuwa nyingi kwa mwaka huu tu. Hata tukiangalia kwa waigizaji pia nao wanaona. Je, mwaka huu kuna msanii amepigana sana. Zipo kazi zaidi ya 100 ama 70 na mtandaoni ameonekana ni huyu Sterling anapeleka na anafanya vizuri. Wanaona. Kwa mimi naweza nikasema ambaye atachukulia taji mwaka huu ni Gatuso Anyanga.
Gatose.
Yeah.
Unakubali lakini.
Ule dogo yuko kwa ule dogo mimi hata nikiwa niko nakula Gatuso anapiga vichekesho. Kuna muda kwanza naganda na mcheki. Kwa hiyo kuna muda naweza nikacheka mpaka nikajisahau na ugali hata ukaanguka. Dogo anafanya fresh, maana vichekesho ni ule ujinga. Ingawapo vina ujumbe ndani yake, lakini kwanza ule ujinga kwanza wachekesha watu.
Okay.
Yeah.
Unaambiwa Warundi wanasema kuvuga meshi. Wanasemaje hapo Boazi? Kufuga meshi sio nini? Okay, yeah, vitu kama hivyo sio jakitu sisi tukatukanana, kuongea mambo mengi huwezi kumaliza, lakini niko zangu na mshikaji wangu hapa ambaye ni Makyela Nyani Dume. Tulikuwa tunapiga zetu hizo story ambazo umeweza kuzisikia. Tunaweza tukaongea mambo mengi hapa tukakesha, kama unavyojua story haziwezi kuisha, lakini mimi niseme huu ni mwisho wangu. Labda kuna swali ambalo sijakuuliza lolote ulitamani kuuliza.
Mimi kama sijala.
Ujala. Umekula?
Sijala.
Why?
Sijapata. Kwa hiyo kama una hiyo shilingi 5,000 au kwenye ile 10,000 yangu niachie 5,000 dayane kesho. Kipengele.
Sawa bwana, nje ya kamera tutafanya hayo mambo. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz ni Moz Public TV. Hakikisha una subscribe ili taarifa zote zikufikie kiganjani mwako usiku na mchana. Moz Public TV, sisi ni sisi.